Tumetenga shilingi bilioni 366 kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote. Hiyo ndio dhamira ya serikali. Lakini tuna maeneo ambayo kimsingi sio vijiji, yanaitwa mitaa, lakini ukiyatazama kwa hali halisi na wala si mitaa kwenye macho ya Watanzania. Hasa maeneo katika majiji, manispaa, halmashauri za miji yako mengi. Tumeanza kushughulika nao. Kwa sasa tumebaini maeneo 637. Maeneo ya Dar es Salaam yakiwemo ya huko Chanika, Bomba Mbili, Dondwe, Msongole, Zingiziwa. Hayo yote tunawapelekea umeme. Mheshimiwa Spika, hata kule kwa Naibu Spika, kule Tonya, Ituhi, Nzoho tunapeleka umeme kwa bei hii hii. Hata kwako Mheshimiwa Spika ulisema pale Mbande Kati na Mbande Kisimani tunapeleka kwa bei hii hii. Kwa ndugu zangu niwahakikishie wananchi wa majiji ya Mwanza, iwe Nyamanoro, iwe Nyamadoke, iwe Kishiri, iwe Kabaha, iwe Kalemera, yote tunapeleka kwa bei hivi hivi. Arusha, iwe Murieti, iwe Olasiti, iwe Moshono, iwe Terati, bei ni hizi hizi. Dodoma, iwe Nchuka, iwe Nara, iwe Vikonje, iwe wapi, tunapeleka kwa bei hii hii. Niwaombe sana Watanzania, na tumetenga shilingi bilioni 160 kwa ajili ya kupeleka maeneo haya ambayo yanatuchanganya, ni vijiji ama ni mitaa. Sisi kwenye macho ya serikali tumedhamiria na yote 27,000. Kwa hiyo Watanzania wote watapata umeme bila kuchelewa. Mheshimiwa Spika, kazi hii si ndogo, lakini serikali tumejipanga, wabunge mmejipanga. Najua leo mnatupitishia budget. Mkishamaliza kupitisha budget, sisi mtatuona vijijini, hatutakaa ofisini. Lengo tupeleke umeme kwenu. Mheshimiwa Spika, bei ya 27,000 naomba nikandamizie mbele ya bunge lako tukufu. Bei ni 27,000. Iwe kijijini anapeleka REA, iwe mjini anapeleka TANESCO, bei ni 27,000. Naomba sana. Naomba nirudie. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Bei ya kupeleka umeme ukiondoa site pale Ilala Dar es Salaam ambapo hata hawahitaji kwa sasa wana umeme, maeneo yote nchini ni shilingi 27,000. Naomba niwaelekeze sana. Naomba niwaelekeze TANESCO.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye!
Mheshimiwa Spika, naomba niwaelekeze TANESCO, atakayesuasua kutekeleza agizo hili hajitaki na atakuwa hana kazi. Hayo ndio maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Spika, swala la kuuziwa nguzo, swala la kuuziwa nguzo, naomba nirudie. Serikali imegharamia nguzo kwa 100%, kwa 100%, na nguzo zipo. Mahitaji yetu ya nguzo kwa mwaka ni nguzo milioni 2.8. Nguzo tulizonazo ni milioni 4.9. Kwa hiyo nguzo zipo. Naomba nisisitize kwa mara nyingine, wakandarasi, mameneja wa TANESCO, wala msijiingize kwenye mtego wa kusema mwananchi anunue nguzo. Tutakushughulikia mapema usiku na mchana. Kwa hiyo jipangeni, jipangeni. Haiwezekani mwananchi wa Tanzania wote waishi ndani ya mita 30 kutoka kwenye nguzo, jambo ambalo haliwezekani. Niwaombe sana TANESCO na wakandarasi mjipange katika hilo. Lazima mwe wabunifu, mfanye kazi kwa kasi, weredi, wenye uaminifu.